Ni kikubwa kabisa, ni sherehe kwa maafande wa Kenya Police. Kwa mara nyingine tena wameingia kwenye fainali ya Mozzart Bet Cup. Hao ni Police Bullets, wamekuja kuwashangilia kaka zao wakubwa, wamekuja kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Naam, yamekwenda vizuri. Shuti ya mwisho yake Marvin Omondi na Bwire moja kwa moja likaweza kuwapeleka, na hapa niko naye Marvin Omondi na Bwire, man of the match. Kwanza Mavo, niseme hongera sana.
Nashukuru sana.
Kikubwa kabisa, mechi imekuwaje upande wenu?
Imekuwa mechi ngumu, but tunashukuru Mungu ametusaidia tukapata ushindi.
Kikubwa pia umepata man of the match. Labda binafsi unaweza sema wakati ule ulipopiga ile penalti ya mwisho kabisa, nini kilikuja kwa akili yake?
Ni kitu nadhani ni kitu tumekuwa tukifanyia kwa mazoezi na kila mtu akienda hapo alikuwa anaenda kama amejiamini sana. Naweza sema ni kitu tumekuwa tukifanya, sasa haikuwa ngumu sana.
Inaenda wapi 100,000?
Hii itaenda, kuna timu tutapelekea academy nilikuwa nadhani.
Nimlete hapa. Hao ni wachezaji wa Police FC, wachezaji wa Police FC ambao wanamcongratulate, wanampongeza mwenzao Marvin Omondi na Bwire ambaye ametangazwa man of the match, na moja kwa moja tuweze kumpatia bila shaka anapewa hapa man of the match hundi ya shilingi 100,000, shilingi 100,000 hundi anapewa Marvin Omondi na Bwire, na hapa ni kusema kwamba ni sherehe. Sherehe imeanza mapema, sherehe inazidi hapa, si tu kwa mchezaji Marvin Mavo, labda wamekuvamia.
Wamenivamia, ni furaha nadhani.
How does it feel?
Ni feeling poa juu ni kitu tulikuwa tunataka kuanzia kitambo na tunashukuru tu Mungu imefanyika.
Labda nimlete alikuwa na gift hamper vile vile afisa wa habari wa shirikisho julikana kama Jeff Kinyanjui aweze kupeana, mpatie hongera yake, mpatie hongera yake, mpatie hongera yake kijana. Huyo ni Marvin Omondi na Bwire akipewa hundi ya shilingi 100,000. Asante sana, asante sana na Bwire.